Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
DC.
Tuko na Mwijaku ameweza kuzungumzia issue ya Harmonize, ile video ya Harmonize akiwa na mpenzi wake huko Marekani, wameenda kuangalia basketball.
Maisha fulani hivi ya mambele nini. Kabebi kamemwambia, unajua unaambiwa kwamba mwanamke anaweza hata kama ulikuwa hupendi kitu fulani anakwambia tu, kwa sababu yeye huyu mwanamke anaweza kuwa ni mwenyeji zaidi ya Harmonize, akamwambia kwamba twende leo kuna hiki na hiki na hiki, twende sehemu fulani hivi na hivi, okay twende nini. Kwa hiyo hata kama ulikuwa hupendi kitu fulani, labda mwanamke ndo kanapenda basket, kwa hiyo na wewe inabidi tu upende kwa sababu mpenzi wako anapenda. Hamna namna.
Kwa hiyo huyu mwanamke ndo analala na Harmonize sasa hivi.
Maisha burudani. Yeah, kwa nini unasema hivyo? Ndio mtu wake.
Maana wanalala wote yani.
Yeah, yani maanake kama ni kulala wanalalaga wote. Ikitokea kulala hiyo siku wanalala wote, maanake wanalala wote ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo si ni kawaida.
Anafanya kazi gani huyo binti?
Sijaelewa hapo ndugu yangu, inabidi
Tuambie kama wazazi.
hapo inabidi waulize wazazi wake au muulize Harmonize kwamba huyu mwanamke wako vipi, kuna chochote unapata au ni wale ambao chuma ulete. Kwa hiyo kazi yako ni kufanya kazi na kumleta hela. Kija hapa Tanzania unakuwa unampa manoti mengi. Ashazoea yeye akipewa dola 100, akipewa dola 500, 100 noti 5, anafanya kitu kikubwa zaidi. Sasa huku Bongo unakuja unamletea noti za elfu kumi kumi tano, elfu 50 ndio kununua sendo. Ndio utachanganyikiwa. Pesa yenu vipi? Hii ndo kubwa. Hii ndo kubwa, unamletea bukubuku za kuzidi nyingi za 50,000, najua kwamba ama hela sasa hapa nikienda kununua nahamisha hata nunua hata gari. Kumbe unaenda kununua mchele kilo 3. Changanyikiwa. Karibu Tanzania. Karibu Tanzania mrembo.
Mwijaku bwana ameweza kupost hapo video alafu anakuja na kusema kwamba fact, unapofanikiwa kuondoka kwa mtu ambaye hakuwa kwa ajili yako, Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia.
Okay? Unapofanikiwa kuondoka kwa mtu ambaye hakuwa wa aina yako, mtu wako uliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu pia huanza kufungua milango mizuri zaidi na kukupa kitu ambacho unakitaka katika maisha yako.
Hata siku moja usijutie kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, mambo ambayo yalikuletea huzuni na kuugua moyo. Jaribu kuelewa kwamba yalitokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, find yourself, kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. God's time is the best. Proud of you Harmonize. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Swali, je, love distance utaiweza?
Hapo ndo parefu, na hilo ndo swala la kujiuliza. Kama hata kuja naye akamwacha huko, hiyo love distance ataiweza?
Kwa sababu kipindi kile kwa sana anapiga alisemaga hivyo hivyo, ndio maana akazaa na Chantel.
Yeah. Kwamba bana si wanakaa mbali miezi mitatu, mimi si nini. Huyu hapa sasa naye yuko mbali. This moment unashare naye, una enjoy vitu kama vile kwa sababu mpo wote. Sasa inakuchukua time, unarudi Tanzania, unaendelea na shughuli zako. Labda kinachofuata mkatie tiketi aje Bongo Land. Aje mtoto anakuja na anapiga story ni baadaye anachomoka tena mwanamke anarudi kwao, vitu kama vile. Labda hapo itakuwa poa, lakini mara nyingi sana mwanaume ambaye ameshazoea kuwa na mwanamke alafu ikawepo ile long distance relationship inakuwaga ni ngumu sana kuweza kusurvive. Yaani kuendelea kudumu. Sasa, yani mimi kweli yani hapana, acha ni cheat. Kwa hiyo jikuta na cheat, mwisho wa siku kishajulikana mna break up. Ndio zile zile za kina Mondi, mimi mwanaume rijali bana. Sasa mwanamke aenda South Africa wiki 3 miezi si nini. Mimi huku naishije sasa kama mwanaume rijali, bado ni kijana, damu inachemka. Kwa hiyo ndio sababu ikapelekea Diamond akawa anachipuka na kina Hamisa. Mwisho wa siku Zari ikafikia point akasema kwamba waachane. Utaweza? Mwijaku anakuuliza kwa sababu pia ni mtaalamu wa mapenzi. Mambo ya mahusiano wewe yuko vizuri sana.
Sasa kwamba utawaua na pressure kaka.
Kwa sababu kwamba wewe kakaangu Konde, wewe utafanya watu wazidishe kipimo cha unga. Kama walikuwa wanabuya kijiko wataongeza kubuya kikombe.
Mondi kapata skendo moja mbaya sana yani katika maisha yake ya muziki toka ameanza. Yani hapa Wewe ndo uioni.
Lakini sema haiongelewi sana.
Yaani mbona inaongelewa sana yani, unajua watu wameshaamini sasa hivi. Kwa hiyo wanaishi nalo. Yaani limeshaongelewa, watu washalichukua. Kwa hiyo sehemu yoyote Diamond hata akaanza kapost kitu fulani, hata kajikwaa tu kwenye kuongea, madawa yamepanda kichwani. Yaani sasa hivi wakina Mange wamedhibitisha mara ya pili, Mange ishaandika mara ya kwanza, tena sisi kaongeza sio kwamba mimi nishakwambia. Sasa naona Harmonize ameamua kuona nyie mtaamini kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwenye ngome ile. Kwa watu wasivyo wanaamini kabisa Mondi anatumia yale mambo hata kama atumii kwa sababu kaongea Harmonize na Mange Kimambi full stop. Unaona basi kwamba hata kama alikuwa anatumia kijiko sasa kwa atagonga kikombe kizima nonga kahawa. Mambo ni mazito.
Kwa sababu kwamba ila kaka mkubwa ni sawa kufanikiwa jiko lipia, ila jifunze kutulia nao, maana mahusiano mazuri ni yale ambayo ni somo hata kwa jamii.
Okay.
Kwamba ila kaka ni sawa kulipia jiko ila jifunze kutulia nao. Kwa sababu kwamba Makonde tunaweza tena huyo manzi atakuwa anakuja yeye Bongo sasa kwa gharama zake, yani namuona zaidi ya Sara
Kuja Tanzania. Kama ashamuelewa mwamba atakuwa anakuja mwenyewe na ana pesa zake atakuwa anakuja.
na hela.
Kwa sababu Tanzania, kuja Tanzania na kwamba milioni kadhaa sasa mbona kuja kwenda na kurudi nini na kuja fresh na hiyo. Anafukuzia mambo ya visa manini anakuwa anakuja mapassport anakuja Bongo tu anasikilizia.
Sasa kwamba hicho kilandage kimemshindwa Sara, alikuwa anamlipia kodi ya nyumba akashindwa, na Kajala alikuwa anaishi kwake akashindwa. Kwa hiyo alimfundisha kwamba alimfundisha nini kubipaka perfume. Labda alikuwa anamaanisha kujipulizia perfume eti.
Alimfundisha sasa
Alimfundisha kujipulizia perfume na kuoga. Anasema huyo kweli watawezana. Anasema kwamba kwanza hao ni wadangaji tu wa mabaya huko USA.
Hawatawezana. Nyinyi ndio mnasema hivyo, lakini Harmonize kashapenda na atawanifollow wote, abakize mpenzi wake tu.
Kwa sababu kwamba lazima arudi naye Bongo huyo.
Tunamwombea hivyo basi, wenyewe tunataka aje ili tuweze kuona mji unachangamkaje, kwa sababu sasa hivi tunaona mji kidogo unakuwa kama vile hakuna mstaa ambaye ana mali mpya ya kuanza kuiongelea ongelea sana. Mondi ndio kule kule na kurudi kwa kina Zari. Nimeona peji moja anasema kwamba Diamond asifa na kiki ambayo anaweza katengeneza watu wakamshadadia, labda yani aje na kitu ambacho achane na hao wote ambao wanakuwa na mara kina Zari wana nani, aje na mrembo mpya afu atangaze ndoa moja kwa moja. Hapo kidogo watamshobokea, lakini kwa hivi watasubiri sana.